Namshukuru Mungu kwa neema ya kipekee sana kwa ajili ya ujumbe wa nilipewa na Mungu tarehe 30 Mei, lakini namshukuru Mungu sasa hivi saa 7:23 Jumatano Mei 31. Huu ujumbe Mungu amenipa na ni ujumbe ambao unazungumza mambo ya ndani kidogo, na nimesema ni ujumbe ulio karibu kutokea. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, hii message inakuhusu, kwa sababu baada ya hii message kuna mambo ambayo yataanza kutokea kwako. Sasa ujumbe huu unasema unahitaji kufahamu mambo matano wakati mabadiliko ya ghafla yanapokujia. Una vichwa mbalimbali, lakini kichwa cha kwanza kinasema unahitaji kufahamu mambo matano wakati mabadiliko ya ghafla yanapokujia. Lakini kumbuka nimesema huu ni ujumbe ulio karibu kutokea. Sasa ni ujumbe gani? Unasema ujumbe unahitaji kufahamu mambo matano wakati mabadiliko ya ghafla yanapokujia. Au unaweza ukasema mambo matano ya kuelewa Mungu anapokuletea upako wa ghafla juu yako au juu ya nchi, ili uweze kuutumia upokee mabadiliko mazuri yanayokuja ghafla na uokoke na nguvu ya adui inayokuja ghafla yenye mabadiliko mabaya juu yako na nchi na kadhalika. Kwa hiyo inasema mambo unahitaji kufahamu mambo matano wakati mabadiliko ya ghafla yanapokujia. Lakini haya mambo ambayo nitakuwa fahamu nini? Nikasema kuna kichwa kingine kinasema mambo matano ya kuelewa Mungu anapokuletea upako wa ghafla juu yako au nchi, ili uweze kuutumia kupokea mabadiliko mazuri yanayokujia ghafla na uokoke na nguvu ya adui inayokuja ghafla yenye mabadiliko mabaya juu yako. Sasa mambo matano ya kuelewa wakati mabadiliko ya ghafla yanakuja. Sasa haya mambo sio tu mambo matano. Kichwa kingine kinaelezea manake mambo matano ya kufahamu upako. Nikasema nimetoa jina upako wa ghafla. Sasa kuna aina mbili za upako wa ghafla. Kuna upako wa Mungu wa ghafla ambao unakuja juu yako, ambao una mabadiliko mazuri, na kuna upako wa ibilisi wa ghafla ambao unakuja juu yako. Lakini jambo pia moja wapo ambalo nataka ufahamu, nataka tuangalie kuhusu ghafla. Kwa hiyo tunaposema ghafla za maana gani? Sasa nataka ufahamu kwamba ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa matukio. Nataka nikuelezee maana ya ghafla. Kama nimekuambia kuna upako wa Mungu wa ghafla na kuna upako wa ibilisi wa ghafla. Sasa huu ni utangulizi wa hili somo kwamba ulimwengu wa roho, hapa naweka utangulizi. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa matukio. Bila kuwa na upako, ni dhahiri adui atakuletea matukio ya ghafla ambayo yana mabadiliko mabaya na yenye madhara kwenye imani yako na maisha yako. Sasa kazi mojawapo ya upako wa ghafla ni kukusaidia wewe kuelewa matukio ambayo yanakujia ghafla. Kwa sababu nasema kazi mojawapo ya upako wa ghafla ni kuzuia matukio yaliyopo katika ulimwengu wa roho ambayo yapo tayari kuja ghafla kwenye ulimwengu wa mwili pasipo mwanadamu kujua. Umeona, kazi mojawapo ya upako wa ghafla ni kuzuia matukio, kwa sababu ule upako ambao juu yako unazuia matukio. Sasa watu wengi sana wamejikuta wameshaingia katika matukio fulani. Sasa muda mwingine kazi mojawapo ya upako wa ghafla unapokuja juu yako, kazi mojawapo kubwa ni kuzuia matukio fulani ambayo hayo matukio yalikuwa yaje kwako, lakini sometimes upako wa ghafla unapokujia, sio kwamba yanaweza yakatokea, lakini ule upako ukapunguza madhara yale matukio. Ndio maana ni muhimu sana kumsihi Mungu akupe upako wa aina hii, kwa sababu kuna matukio ambayo yanakuja ghafla. Maana yake ni kama a sudden anointing.
which comes to save you from a sudden destruction. Ni upako wa ghafla ambao unakuja kukusaidia kuokolewa kwenye uharibifu wa ghafla. Kwa hiyo inawezekana ukawa katika ugomvi, ghafla roho ya ugomvi imeinuka. Sasa kazi ule upako wa ghafla ni kukusaidia wewe kuokoka na ule ugomvi. Au inawezekana kwamba upo kwenye vita, upako wa ghafla kazi yake ni kukusaidia wewe kushinda vita. Unajua Bwana Yesu alikuwa siku moja hekaluni, aliingia hekaluni. Sasa sio upako wa ghafla ukija juu yako, kuna mambo mawili: kukusaidia kushinda vita au kukusaidia kukwepa vita. Sasa kuna upako wa ghafla ambao unakuja juu yako kwa ajili ya kukusaidia kushinda vita, lakini kuna wengine wanakuja juu yako kwa ajili ya kusaidia kupigana vita. Ndio maana Samsoni ule upako ulipopanda aliua chungu juu ya chungu, aliua Wafilisti wengi kwenye kitabu cha Waamuzi. Lakini ghafla ule upako ulikata na alimlia Mungu, ghafla akamrudia na akasema, jamani, inakuwaje nifie katika hii mikononi mwa Wafilisti? Kwa sababu ule upako ulikata ghafla. Na hakuna kitu kibaya kama upo katikati ya vita na upako ukatike ghafla. Kwa maana nyingine, maadui wangejua kwamba Samsoni upako juu yake umekatika ghafla, ilikuwa rahisi sana kumshambulia. Sasa kuna upako wa ghafla kwa ajili ya kupigana vita, lakini kuna upako wa ghafla kwa ajili ya kuepuka vita. Ndio maana hata Yesu, wale jamaa walivyokuwa wanafanya biashara ya nyumba baba yake, upako wa ghafla ulikuja juu yake, akashikwa na hasira, akabinua meza. Lakini ule upako wa ghafla ulikuja juu yake, alikuwa na hasira ambayo ya kubinua meza, alitandika watu akavuruga kule ndani. Kwa nini? Ile ilikuwa ni upako wa ghafla kwa ajili ya kurudisha utaratibu. Sasa ule ni upako wa ghafla ambao ulikuwa unamsaidia yeye kupigana vita ili aweze kushinda. Sijui ni kitu gani ambacho kipo mbele yako, lakini Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie uombe kwa ajili ya upako wa ghafla. Kuna vita nyingine ambayo hauwezi kushinda bila kuwa na upako. Kuna watu ambao watainua vita katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako, na kama huna upako wa ghafla utafeli kabisa. Utakimbia, utafeli. Ndio maana hata Elia kuna saa alikuwa na upako mkubwa sana, lakini Yezebeli alipoongea ghafla alikimbia. Kwa sababu gani? Alikosa upako wa ghafla. Kazi mojawapo upako wa ghafla upo kwa ajili ya kusaidia kupambana na matukio ya ghafla. Ndio maana Yesu tukio la ghafla alivyomkuta la kutupa korongoni, ghafla upako ulikuja juu yake akapita katikati yao. Ndicho ambacho tunaona Mungu anataka kusaidia. Upako wa ghafla unapokujilia juu yako, katikati ya maadui zako utapita, katikati ya shida utapita, katikati ya ujanga utapita. Kazi mojawapo ya upako wa ghafla ni kusaidia wewe kushinda ile vita ambayo adui anainua ghafla. Ni kukuokoa na mauti ambayo imepangwa ghafla. Sasa nikwambie, Shadrach, Meshach na Abednego hawakupanga kuingia kwenye moto, lakini ghafla walikuta ndani ya moto. Lakini kwa sababu walikuwa ni watu wa maombi, upako wa ghafla uliteremka ndani ya ule moto na Mungu alitokea ndani ya moto. Mimi sijui kitu gani ambacho napitia, lakini Roho Mtakatifu anachoniambia nikwambie, unaponiangalia sasa hivi kuna upako ambao unakujia ghafla hapo katika ulimwengu wa roho. Jifunze kumwambia Mungu, naomba upako wa ghafla. Nena kwa lugha mpya, ghafla upako utakuwa juu yako. Sio kwambia unaposikia kuomba, maana yake ni upako wa ghafla umekujia. Usipuuze, kuna msukumo ambao watu wataanza kusikia. Ukasema ningejua ningeomba. Kumbe ile roho ya maombi ilikuwa iko juu yangu kwa ajili ya kusaidia kushinda ajali. Utashangaa ajali ikiwapata watu wengine kwa sababu ya kuheshimu kuomba na upako wa ghafla. Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweka utangulizi, kazi mojawapo ya upako wa ghafla ni kuzuia matukio yaliyopo katika ulimwengu wa roho. Sasa nilikuwa nataka tusome ile neno kwa sababu watu wengi hawajui kama ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa matukio. Nataka tusome ili neno la Mhubiri. Biblia inasema, nataka tu nikuonyeshe kwamba kuna matukio katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Kwa hiyo upako wa ghafla upo kwa ajili ya kusaidia kujinasua katika mitego ambayo umetegewa ndani ya wakati. Kwa hiyo anasemaje kwamba maana mwanadamu hajui wakati wake. Sasa huu upako wa ghafla unakuja ndani ya wakati. Kuna wakati ambao unasikia kuomba na unapuuzia ile sauti ya kuomba. Unapopuuzia sauti ya kuomba, maana yake Ndani ya huo wakati, upako wa Mungu haupo kila saa. Upako wa Mungu umefungwa ndani ya wakati fulani. Ukishindwa kuelewa wakati ambao upako upo, manake utanaswa kama anavyosema wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia ghafla. Kwa hiyo ukishindwa kujua upako ambao umefungwa ndani ya muda, utanasa katika wakati mbaya ambao unakuja ghafla. Sasa wakati unakuja ghafla, unakuja na matukio. Kwa hiyo kuna tukio ambalo linasetiwa katika ulimwengu wa roho ili likunase. Lakini kazi mojawapo ile upako wa ghafla ni kukunasua kwenye tukio ambalo lilikuwa limekusudiwa likunase. Na ndio maana kuna watu wengi sana wamenaswa, kuna watu wengi sana wamefungwa, kuna watu wengi sana wamekufa kabla ya wakati wao. Kwa sababu gani? Walishindwa kutumia upako wa ghafla ili kujinasua katika wakati mbaya. Kwa sababu Roho Mtakatifu kazi mojawapo anapoachilia upako wa ghafla ni kwa ajili ya kukunasua katika wakati mbaya. Kuna wakati ambao uko mbele ya mataifa ambao ni mbaya. Kuna wakati ambao tsunami inakuja, naona mbele tsunami, naona majanga yanakuja, lakini kuna watu ambao watanasuliwa, kuna watu ambao watashangaa tu baada ya kuondoka, kuna kitu kilitokea. Baada ya kuondoka, kwa sababu kazi ya ule upako utakusaidia hata kukimbia. Kukimbia sio dhambi. Yesu mwenyewe alikimbia, alijificha. Kwa maana nyingine, upako wa ghafla unapokuja juu yako utakupa pia hekima ya kwenda mbele ya adui yako. Oh, Mungu atusaidie. Hii ni kitu cha ajabu sana ambacho nakufundisha na natamani uweze kuelewa. Kwa hiyo wakati mbaya unapokuja ghafla, wanasa watu wanapokuja ghafla. Sasa kwambie, wana wa Israeli walikuwa Misri. Musa akapewa maelekezo kwamba paka damu juu ya milango. Kwa nini? Kwa sababu kuna wazaliwa wa kwanza walikuwa wanataka kufa. Lakini kwa kutii yale maelekezo, alipopaka ile damu ni ishara ya upako. Upako ulikuwa juu ya nyumba. Ndio maana ni muhimu sana kuombea upako wa ghafla juu ya nyumba yako, ili matokeo ya ghafla yanapokuja, Mungu akusaidie uweze kuokoka nao matokeo. Kwa sababu kama hautakuwa na upako wa ghafla juu ya nyumba yako, kuna matukio ambayo yatatokea kwenye nyumba yako. Kuna matukio ambayo yanakuja, niliona katika ulimwengu wa roho. Mungu alinichukua katika ulimwengu wa roho, nikaenda mpaka njia panda ya Machame, nikaona pepo la mauti likipanda kuelekea mlimani, nikaona roho ya shoti ya umeme, nikaona vitu mbalimbali Machame, nikaona shida kubwa Machame. Roho Mtakatifu akaniambia niombe kwa sababu nimeona roho ya mauti ikiteremka, watu wakifa ghafla Machame. Nikaona ajali kwenye barabara ya Machame, nikaona balaa. Roho Mtakatifu akaniambia niombe nikemee pepo la shoti ya umeme, kwa sababu kuna watu ambao watakuwa maskini ghafla, kuna watu ambao nyumba zao zitaungua ghafla, kuna watu ambao watapita katika vita ya kiroho ambao wataelewa ghafla. Machame, kuna matukio ambayo yanakuja kutokea Machame, ambao ni matukio kwa sababu tu upako wa ghafla. Bwana akaniambia ni upako wa ghafla ulinishukia. Roho Mtakatifu akanipa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya Machame Moshi. Na niko sasa hivi kuomba kwa ajili ya Machame wote, kwa sababu hii ni attack ambayo inakuja kwa ajili ya Machame. Na Mungu ameniambia niombe kwa sababu katika ulimwengu wa roho, Mungu anaposema upako wa ghafla umekuja kwa ajili ya Machame, hawezi jua adui amekusudia kitu gani. Na ndio maana nikasoma andiko hili na natamani wa Machame wanisikilize. Maana hii ni Mhubiri 9:12, maana mwanadamu naye ajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Kwa hiyo katika jina la Yesu naombea Machame wote. Kama kuna wakati wote mbaya ambao ulipangwa wanaswa Machame, kama kuna Machame ambaye alipangwa apite kwa nani, kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia niombee mpaka magari ya Machame, niombee gari ambayo inaitwa Machame katika ulimwengu wa roho, niombee vitu vya Machame, kwa sababu niliona attack katika ulimwengu wa roho, shetani alikusudia, kwa sababu kuna kama kuinuka kwa Machame kunakuja. Mimi mwenyewe naongea hapa ni Machame. I pray for the Machame. Ninaombea katika ulimwengu wa roho. Wewe kama ni Machame unaniangalia, omba kwa mzigo, kwa sababu nimeona kuna Biblia wakati mbaya unakuja. Niliona roho ya mauti ikipita katika vitu vya Machame, niliona mabasi, niliona vita, niliona kila kitu, niliona chochote. Ni kama vile kuna attack, kwa sababu kuna kitu, kuna neema ambayo inataka kuja na adui ameshaona hiyo neema, na Mungu anataka kukuinua vita. Na kwa sababu Mungu amenipa ameweka kama nabii, Kama nabii na natokea Machame katika ulimwengu wa roho unaitwa Mwasha, ninaachilia baraka kwa Machame, ninaomba ulinzi wa Mungu juu yao katika jina Yesu. Mashida yote ambayo yatakuja kwa ghafla katika ulimwengu wa roho, ninafunika Machame katika jina la Yesu. Roho yote ya mauti ambayo itakupita katika huo mkoa katika jina la Yesu, katika hiyo wilaya, katika hicho kijiji, katika hilo eneo, ninaombea Wari Kisau, ninaombea Lyamungo, ninaombea Nkwarungo, ninaombea kila kona ya Machame katika jina la Yesu. Naombea kwa Mangi, naombea kila eneo, naombea Isereni, Nkwalembo, ninaombea Kakalali, ninaombea Kialia, naombea Nkweseko katika jina la Yesu. Naombea Paka, naombea kila eneo katika jina la Yesu. Ninaombea mali zote za Machame, naombea kila kitu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa hifadhi ya watu, Roho Mtakatifu wa hifadhi, kama kuna ajali, kama kuna mitego ambayo imeneswa, Mungu, kama kuna ajali yote ya kupunguza katika jina la Yesu, tunaipunguza hiyo ajali katika ulimwengu wa roho, ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Ule upako wa ghafla utakuja juu yako. Sasa hii ni prophecy ya Machame. Mungu atusaidie. Umeona, nimeshaweka upako juu ya Machame. Sasa ni jukumu lako wewe kuingia katika ulimwengu wa roho kama Machame, kudaka upako na kuanza kuomba. Usipoweza kutumia kwenye kuomba ni shida. Mimi nimeombea familia yangu kwa Mwasha, nimeombea kwa watu kwa Moshi, nimeombea kila mtu, nimeombea Masawe, nimeombea kila mtu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna jambo ambalo nataka kuja kuwatokea Machame ghafla. Lakini sio Machame wote wanaelewa, mimi nimeelewa. Na ni jambo ambalo lipo katika mwezi wa 6, wa 7, wa 8, na lingine lipo katika mwezi wa 12. Lakini Mungu ameniambia amesecure Machame wote, amesecure mpaka Masama, Siha, kila eneo limekuwa secured katika ulimwengu wa roho. Upako huu uko juu yao sahihi katika jina la Yesu. Mungu ameniambia kuna ulinzi ambao ameachia juu ya Machame. Roho ya mauti imeondoka, roho ya mapepo imeondoka, roho ya majini imeondoka. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuja kwenye mali za Machame, katika matajiri wa Machame. Kuna mambo ambayo yalikuwa yaje kuwatokea ghafla wapate yawatie hasara, lakini Mungu amenituma kama nabii, nazuia kila mauti, nazuia kila hasara, nazuia kila nguvu, nazuia kila takataka katika jina la Yesu. Mungu naomba mali za Machame zikalindwe katika ulinzi wako na upako wako ukapate kuwa juu yake, kama damu ambayo Musa alipaka juu ile milango, nami napaka damu ya Yesu kwenye milango na mali zote za Machame. Naombea na Moshi nzima na Kilimanjaro nzima katika jina la Yesu, kwa sababu kuwa Machame kuwa attacked ni kama Wachaga kuwa attacked, kwa sababu ni mwana Wachaga wa Kimachame. Ila Mungu ameniambia upako huu uko Kilimanjaro nzima, lakini specifically ulivindicate eneo Machame. Riba Santa Rabakora Bahantas. Naombea hata sehemu ya mlima Machame. Kila janga ninaombea njia ya Machame. Naombea hata wale ambao wanapanda mlima kuelekea mlimani. Niliona attack kwa wale ambao wanapanda mlimani kwa njia ya Machame, lakini damu ya Yesu iko juu ya mlima Kilimanjaro. Damu ya Yesu imevindicate huo mlima mzima. Naweka demarcation katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye. Asante kwa sababu unazuia moto, asante kwa sababu unazuia majanga kwa ambao wanapanda mlima katika jina la Yesu. Hapata kuwa na madhara yote kwa damu ya Yesu. Naachia upako wa ghafla uende, ukaondoe mauti ya ghafla, ukaondoe shida za ghafla katika jina la Yesu. Mfumo wa upumuaji wa watu kwa wakati wanapanda mlima, damu ya Yesu ifungue moyo wa mwanamke, ifungue moyo wa kijana, ifungue moyo wa binti katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Sasa tunataka twende ukaanze kuona mambo kadhaa ambayo kama nilivyosema, mambo matano ya kuelewa Mungu anapokuletea upako wa ghafla juu yako au nchi, ili uweze kuutumia upokee mabadiliko mazuri inakuja ghafla. Kuna mabadiliko mazuri ambayo yanataka kuja ghafla, lakini mpaka utakapoelewa ule upako wa ghafla ambao unakuja juu yako. Sasa kwambie Biblia inasema ghafla palitokea uvumi kama upepo wa Roho Mtakatifu, alafu zile ndimi za moto zikawakalia, kwa sababu kazi mojawapo ya moto ni kuleta mabadiliko. Moto unapowashwa, chakula kinapashwa, kilichopoa kinapashwa, mafuta yanachemka. Kwa hiyo kuna aina ya uamsho ambao unataka kuja kutokea, lakini huo uamsho hauwezi kuja ni mpaka upako wa ghafla uachiliwe. Na ninaona mwezi huu wa 6 kuna aina ya revival ambayo itaanza kujia Afrika kwa kutumia upako wa ghafla. Na kama kipindi kile cha Pentecoste, ghafla uvumi ulikuja, na uvumi uliokuja ulikuja na moto. Nakumbuka nikwambia 2023 ni mwaka wa moto. Maana kuna upako ambao unakuja ghafla ambao unafungua aina nyingine ya moto wa Mungu kwako. Walijaribu kuuzima huo moto wa Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho kuna upako, kuna upepo ambao utakuja ghafla. Na huo upepo ambao utakuja ghafla ni maana yake ni upako wa Mungu ambao utakuja ghafla kwa ajili ya kuamsha kilichozimwa Kwa sababu kwambia hawataweza kuzima moto ambao utawashwa. Hiyo huduma jaribu kuizima, lakini kuna upako ambao unakuja ghafla juu yako, ambao huduma iliyozimwa itamka, biashara iliyozimwa itamka, kazi iliyozimwa itamka, na waliokuzima watazimwa wao, kwa sababu ule moto hauwezi kuzima moto. Sasa kwambie ule upako ulipokuja, ndimi za moto zilikaa juu yao. Biblia inasema watu walinena kwa lugha mpya. Sasa kwambie biashara yako inapokea lugha mpya, kazi yako inapokea lugha mpya, huduma yako inapokea lugha mpya. Kuna lugha ambayo ilikuwa imepotea, lakini huu upako wa ghafla unapokuja unakurejeshea lugha. Kuna lugha ambayo ulipoteza baada ya kugombana na ndugu zako, kuna lugha ambayo ulipoteza baada ya kugombana na familia yako, lakini kuna upako wa ghafla ambao utakuja juu yako. Wewe na mke wako mtaelewana, wewe na ndugu zako mtaelewana, kwa sababu ni upako wa ghafla. Pokea upako wa ghafla, pokea upako wa ghafla. Wewe unaangalia hapo hapo, pokea nguvu za Mungu za kuomba. Ribo santa rabakora bahantas. Msia kwambia wale wanafunzi walipokea ule upako wa ghafla waliomba, na walipoomba walishangaa, nguvu za Mungu ziliteremka kama moto ndani yao, ziliteremka kama moto mkubwa ghafla, kwamba wale watu wakaanza kusikia lugha, walianza kusikia lugha za kwao. Sio kwambie zile mara kwanza wahubiri wengine inawezekana walitumia lugha hiyo hiyo kuwahubiria, walikataa, lakini ile lugha ilipita katika moto kiasi cha kwamba kama palikuwa pana ugomvi wote wa kikabila uliisha. Kama palikuwa pana ugomvi wote wa kifamilia uliisha. Kwa sababu sio kwambia lugha ambayo haijapita katika moto, maana yake bado ina wadudu. Ndio maana hamwezi kuelewana katika familia kwa sababu hiyo lugha hiyo haijapita kwenye moto. Ndio maana kule Babeli lugha ilichafuliwa. Ndio maana watu hawakuelewana. Unapoona hakuna maelewano, unajua maana yake lugha haijapita kwenye moto. Upako wa ghafla unapokuja juu yako, kazi mojawapo usisahau kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba lugha yangu ipite kwenye moto. Maana yake lugha yako inawezekana haijapita kwenye moto. Kupitia hiyo lugha adui anapata nafasi ya kuwavuruga. Kupitia hiyo lugha adui anapata nafasi ya kuwatenganisha. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho upako wa ghafla unapokuja juu ya mtu unakuletea moto wa Mungu. Na kazi mojawapo ya moto wa Mungu ni kuondoa kila aina ya upinzani ambao adui amekusudia na kila aina ya uzito. Watu ambao walikukosea watakuomba msamaha. Utakusema tu sisi hatukuelewa, sisi hatukuelewa, sisi hatukujua. Lakini kazi mojawapo, upako wa ghafla unapokosekana, watu wanafanya vitu kiolela bila utaratibu. Wanaambia fanya hichi, anafanya kile. Kwa sababu gani? Ile lugha ya Mungu inakuwa ipo. Na kazi mojawapo upako wa ghafla ni kuletea moto wa Mungu, ambao moto wa Mungu kazi yake ni kufungua lugha mpya ya Mungu. Ndio maana moto wa Mungu ulikuwa juu ya wale mitume, wale watu walisikia lugha zao, na waliposikia lugha zao walihubiriwa wakaokoka. Sasa kwambia ni lugha hiyo hiyo ya Kiswahili ambayo unatumia kuongea na mtu mwingine na kuelewi, lakini lugha hiyo hiyo ambayo utatumia kuongea, yule ambaye alikataa kukupa hela atakuwa tena pesa. Yule ambaye alisema hata kama ongea na wewe ataongea na wewe, kwa sababu moto wa Mungu utakaa juu yako, na moto wa Mungu utakaa juu yako utachoma kila kitu. Sasa kwambie wale ambao watakataa kuelewa lugha yako, moto wa Mungu utawateketeza. Unajua Elia alisema kama mimi ni mtumishi wa Mungu na moto ushuke. Lugha yake Elia ilikuwa sio lugha ya kawaida, ni lugha ambayo ilikuja ndani yake na moto, na wale watu walikuwa ni kuni. Sasa kwambie kuna lugha tu ambayo Roho Mtakatifu atakuwa akupe ili kushughulika na watu ambao ni kuni. Kuna watu ambao ni kuni, hauna haja kupigana nao, una haja tu ya kuteremsha moto kupitia neno. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kaja juu yako kuachilia upako wa ghafla kuondoa uadui. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kaja juu yako kuachilia upako wa ghafla kushughulikia adui. Ndio maana unaona moto huo huo aliteremsha Elia, watu wakafa, na moto huo huo Roho Mtakatifu alikuja nao, watu wakaokoka. Sio kwamba ni moto huu ambao nazungumzia. Kuna watu ambao wamekuwa maadui zako kwa muda mrefu, utashangaa ukiomba ghafla wanapata na mauti ya ghafla, ghafla wanapata ajali ya ghafla, ghafla watu ambao walikuwa wamekupania mabaya, ghafla mabaya yanageukia, kwa sababu umekuja na upako wa ghafla kwa ajili ya kushughulikia maadui, na kuna upako wa ghafla wa Mungu kwa ajili ya kushughulikia lugha. Sio kila adui lazima uongee naye. Kuna wengine sio maadui, kuna wengine wamepewa lugha ya kumaliza. Lazima Roho Mtakatifu ateremshe moto kwa kumaliza. Kuna wengine wametumwa kama maagent kumaliza huduma ya kwako. Mungu atateremsha moto aidha kwenye familia yao, aidha kwenye vizazi vyao, aidha kwenye ndugu zao. Ghafla wataanza kushangaa misiba inatokea ghafla, misiba inatokea ghafla, misiba inatokea ghafla. Kumbe kwa sababu kuna sehemu ambapo walimgusa mtumishi wa Mungu na ule moto sasa unashuka. Kuna watu ambao wamegusa watumishi wa Mungu vibaya, na Mungu ameniambia wasipotubu, inawezekana ndio wananiangalia, ingia kwenye toba haraka.
Sababu kuna upako wa ghafla ambao umeamka juu ya watumishi wa Mungu, ambao utaenda kuteremsha hasira ya Mungu kwa watu ambao wamewaasi watumishi wa Mungu, kwa watu ambao wamesababisha watumishi wa Mungu wakagombana, kwa watu ambao wamesababisha maumivu katika watumishi wa Mungu. Kuna upako wa ghafla ambao unakuja juu ya nchi kwa ajili ya kushughulika na kila mtu ambaye alikuwa kikwazo katika huduma ya mtu. Sasa nakwambia kama ni kikwazo, kimbia kwenye toba. Maana kazi moja ya toba ni kuzuia ule moto. Lakini sio wengi ambao watanielewa. Kwa hiyo usimseme mtumishi wa Mungu kwa sababu kuna upako wa ghafla ambao umeamka kwa ajili ya kulipa kisasi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sasa hivi akitamka neno lake kwa makini, itakushika, kwa sababu kama kweli ulikosea, ataita moto wa Mungu kwa ajili ya kushughulika na maadui ambao wamemrejea ghafla, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu watumishi wake wauawe na moto. Kuna watu wengine wamewashia watumishi moto wakawasha kwenye moto. Sasa hivi ni saa ya wao kuingia kwenye moto wale wawashia watumishi. Yaani umewashia mtumishi moto. Saa ikifika yeye kwenye moto ambao ulimwashia mtumishi, hautaishi. Kwa sababu utapigwa na matukio ya ghafla ambao hata kama uelewe. Na kumbe ni kwa sababu ya ule moto ambao ulimwashia mtumishi. Mungu akusaidie kabisa wewe ambaye umewasha moto kwa mtumishi wa Mungu. Omba toba, kwa sababu waliwasha moto wakawatupa Shadraka, Meshaki na Abednego. Waliwasha moto wakapita kwenye shida, wakapita kwenye matatizo, wakapita kwenye mikosi mbalimbali. Lakini baadaye ilipofika zamu yao kuingia kwenye ule moto, hakuna aliokoka. Mungu aliwafunika Shadraka, Meshaki na Abednego na nguvu zake ndani ya ule moto, na ilitokea kule ndani. Ewe mtumishi wa Mungu ambaye unapitia magumu, Roho Mtakatifu amekufunika, ila nikupe neno la faraja. Kuna upako wa ghafla kwa ajili ya maadui zako kuingia kwenye moto, na tuone kama wataokoka. Watakuwa ni kuni, watachomeka huko ndani. Rabo santa rabako santa labantes. Yes Jesus. Rakola mahanta labaska. Kila mtu ambaye aliinuka juu ya huduma yako au huduma yangu, moto unateremka kwa ghafla. Usicheze na watumishi wa Mungu. Napozungumza upako wa ghafla unapokuja, kwa sababu walipowatupa wale watu kwenye moto, ghafla Mungu alitokea. Sasa shida wewe unapigana na mtumishi, lakini unajua kama mtumishi ana upako wa ghafla na wewe una upako wa ghafla. Kwa hiyo nguvu za Mungu pap zikatokea ndani ya moto na zikamzingira mtumishi. Maana yake sasa wewe ile tukio la ghafla likutokea, una huo upako wa kuzuia moto, kwa sababu kuna shida ambayo inakuja kwako na ambayo hautaweza kuwa na ngao ya kuizuia. Roho Mtakatifu ananiambia omba toba, kwa sababu kuna kitu ambacho ulifanya juu ya watumishi wa Mungu. Mungu aliniambia kuna watu ambao waliniinukia, niliomba toba sana leo, akaniambia waambie watu waombe toba. Kila ambaye aliinuka juu ya huduma yako aombe toba, kwa sababu naenda kukutetea kwa ghafla sana, kwa speed sana, kwa speed sana. Kuna watu ambao watakufa ghafla ambao walituinukia. Kuna watu ambao watapata madhara ghafla. Sio kwamba nalaani, lakini nazungumza kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto ghafla, na Mungu alijifunua kule ndani ghafla. Sasa wewe ambaye wale ambao walisababisha waingie kule ndani, waliwachongea, hawakujua kwamba na wenyewe kuna upako wa ghafla wanahitaji, kwa sababu saa hiyo hiyo walipotolewa ndipo wao walipoingia na wakaungua. Biblia inasema ile miali ya moto iliwaunguza. Rakosata rabasakata. Naomba toba kwa ajili ya nchi. Kila mtu ambaye aliinua maneno yake juu ya huduma za watu, watu ambao wanasema manabii, mwe very careful, kwa sababu kuna upako wa ghafla ambao umeamka juu. Mungu ameamsha upako wake wa ghafla, na ni moto wa kulipa kisasi juu ya kila mtu aliyeinuka. Mungu aliniambia asubuhi ya leo, wote ambao waliinuka juu ya huduma yako nitaenda kuwalipa kisasi. Kuna wengine watafukuzwa kazi, kuna wengine sio tu juu yangu, juu ya manabii wote wa nchi ambao mmeinuka na mnasema maneno ya ovyo. Kuna watumishi ambao wanaongea ovyo juu ya manabii. Kuna wazee ambao wanaongea ovyo juu ya manabii. Mungu ametuma niwaonye wazee. Upako wa ghafla wa Mungu, wa moto wa Mungu umekuja juu ya nchi. Na kama msipoelewa upako, Roho Mtakatifu ataenda kuadhibu watu na mtashangaa kitu ambacho kinatokea. Kuna matukio ya ghafla, kuna wimbi la watumishi wa Mungu wataanza kufa ghafla. Sio kwa sababu ni muda wa Mungu, ni kwa sababu walikuwa wanasema manabii wa Mungu. Kuna nabii wa Mungu anakuja katika nchi hii. Karibia mwisho wa mwezi, Prophet Uebert Angel. Mungu ameniambia niwaonye watumishi wengine, msiongee upako ambao muelewi, kwa sababu upako ambao uelewi unaweza wa kukuumiza. Muulize Elia, wale manabii 50, wale maaskari 50 walilambwa. Mtumishi wa Mungu uwe very careful unapoona mtumishi mwingine wa Mungu anatembea na Mungu, kwa sababu hujui agano lake na Mungu. Nimetumwa kuwaonya watumishi wa Mungu ambao mnapanua midomo kwa watumishi wa Mungu ambao mwelewe, haswa manabii. Muwe very careful, kwa sababu upako wa ghafla wa Mungu upo tayari kwa ajili ya kuwatetea.
Upako wa ghafla wa Mungu upo tayari kufungua kisasi kwa kila mtu ambaye atainua mdomo wake juu ya watumishi wengine. Sasa nikwambie, subiri nikusomee hili neno la kipekee na la ajabu ambalo unatakiwa ulifahamu. Unatakiwa ulifahamu. Luka 11:49. Luka 11:49 inasema, na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, tazama nitatuma kwao manabii, nitatuma kwao manabii na mitume, nao wataua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa misingi ya ulimwengu. Sasa nikwambie, ili kwa kizazi hiki, unajua sentence ili kwa kizazi hiki maana yake ule upako wa ghafla umekuja. Nabii anakuja kwako, umemfukuza, umemwongea vibaya, unamsema. Biblia inasema ili kwa kizazi hiki, maana yake upako wa ghafla ukija unakuja kudai damu ya manabii wengine. Kuna upako wa ghafla ambao unakuja juu ya nchi. Kila nabii aliyesemwa, mshangilie. Biblia inasema hivi, furahini enyi mbingu na mitume na manabii, maana yake Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Muda sio mrefu, muda sio mrefu manabii waliokuwa wanatukanwa, Mungu anakulipia kisasi. Manabii ambao walisema, Mungu anakulipia kisasi. Manabii ambao waliona, Mungu anakulipia kisasi, kwa sababu Mungu anaenda kushuka ghafla. Na kwa sitetei manabii wa uongo. Manabii wa uongo Mungu pia atawatandika. Nazungumza manabii wa Mungu wa kweli, wanaofanya kazi ya Mungu wa kweli. Haijalishi na madhaifu, haijalishi na madhaifu, haijalishi alikufanya nini. Funga, shut your mouth. Haijalishi alifanya chochote kwako nini. Kama nabii wa Mungu wa kweli, hata kama ana madhaifu yake, nyamaza, muomba toba, kwa sababu Mungu atakuja kukulipa kisasi. Hata kama alikosea, Mungu atamshughulikia mwenyewe. Musa alikosea. Biblia inasema ghafla, ghafla Mungu akaongea na Musa ghafla, wingu likashuka, Miriam na Haruni wakaitwa, Miriam akapewa ukoma. Miriam alikuwa nabii. Alikuwa nabii. Haruni alikuwa nabii, lakini Musa alikuwa Mungu. Kuna watumishi ambao mnawasema sio watumishi, ni miungu. Wewe ni nabii, unamsema nabii mwenzio, haujui kwamba huyo nabii ambaye unamsema ni Mungu. Katika roho anaweza akafungua moto. Kwa hiyo kuna miungu, na ndio maana ule moto uliwashwa na Nebukadnezar ulikuwa ni moto wa miungu. Ili Nebukadnezar sanamu yake inamiwe. Kwa hiyo miungu huwa inapima kwa moto, na ndio maana Mungu alijifunua ndani ya ule moto, kwa sababu alikuwa anauzima moto wa Mungu wa Nebukadnezar, ile sanamu. Sasa akwambie wewe ni nabii. Miriam alikuwa nabii, lakini alimsema Musa. Si akwambie watu wafahamu rank katika ulimwengu wa roho, watu wasemi ovyo. Inategemea rank yako ni ipi. Shida sio kwamba Musa alikosea, shida ni kusema rank. Kiwango cha Musa na kiwango cha Miriam hakikumruhusu Miriam kuongea mambo ya Musa. Kuna manabii wengine wanaongea mambo ya manabii wengine, hawajui ni kosa. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa rank. Sasa usipojua rank yako, utaingia rank ya mtu mwingine, utapigwa. Yaani lazima uelewe rank in the spirit. Kama wacheo wanaelewa, ndio maana Mungu sasa hivi alipomzungumza Musa, Mungu akasema on the spot, tukutane kwenye hema, tukutane kwenye hema. Walivyokutana kwenye hema, Biblia inasoma inaniambia wingu likashuka. Biblia akasema, kwa nini mnamsema mtumishi wangu Musa? Musa nitaongea naye waziwazi. Akiwepo nabii katikati yenu nitaongea naye kwa njia ya ndoto au maono. Maana yake tayari kuna manabii ambao wanaongea na Mungu waziwazi, na kuna manabii ambao wanaongea na Mungu ndoto na maono. Sasa huyu naongea naye waziwazi, maana yake nishasema naye. Ranki ya mimi kuongea mimi na yeye ni tofauti na ranki ambayo mimi natumia kuongea na wewe nabii wa kawaida. Ndio maana kuna sehemu nyingine sema Musa na manabii, maana yake Musa alikuwa nabii. He was more than a prophet. Sasa kuna watu ambao wanazungumza tu utumishi wa Mungu bila kuangalia ranki katika ulimwengu wa roho. Kuna walimu ambao hauwezi kuongea. Kuna manabii ambao hauwezi kuongea, ranki yako inakuzuia. Ndio maana Elisha anamwambia najua, nyamazeni. Kuna manabii ambao hauwezi hata kutoa ujumbe kwao kwa sababu ranki inakuzuia mpaka uombe kwa Mungu, Mungu aseme naye. Mungu akupe hekima kwenda kusema naye, la sivyo utapigwa laana. Na hiyo laana itakupata kwa sababu ranki inakuzuia katika ulimwengu wa roho. Sio kusema, kwa sababu kitu ambacho kiligomba sio kama Musa kukosea, alikosea, lakini ranki yao haikuwaruhusu kuongea. Kuna maneno ambayo umwongea juu ya mtumishi, ranki yake inakumaliza. Mungu ananiambia nikuombee toba. Wewe ambaye ulikuwa unasema watumishi wa Mungu bila sababu, ni mtumishi wa Mungu lakini ulikuwa unaongea watumishi wengine wa Mungu kwa sababu haukujua ranki walizokuwa nazo katika ulimwengu wa roho. Na sio kwamba ni wao wanakupiga, bali ni ile ranki.
ya mahusiano yake na Mungu uliingilia, kwa sababu hujui mahusiano yake na Mungu. Unaangalia udhaifu wake. Musa alikuwa na hasira, unaangalia udhaifu wake, alioa mwanamke yoyote, alioa vita Musa alimsema kwa sababu ya ndoa yake. Lakini ile rank ya cheo alichokuwa nacho katika ulimwengu wa roho, Mungu aliniambia kuna watu ambao walikuwa wanaongea juu ya maisha yangu na ndoa yangu. Bwana akaniambia hao watu rank yako inaenda kuwamaliza. Mungu aliniambia this time this month kuna watu ambao walikuwa wanasema vibaya juu ya maisha yangu, kuna watu ambao walikuwa wanasema vibaya juu ya mahusiano yangu na ndoa yangu, kuna watu ambao walikuwa wanaongea vibaya. Mungu amesema ile rank kama ambavyo alifanya kwa Musa ndivyo atafanya kwetu na kwa watumishi wengine. Katika ulimwengu wa roho kuna watu watapigwa kwa sababu kuna watu ambao watapokea ukoma. Lazima tuombe toba kwa Mungu ili Mungu atusaidie. Sasa nilikuwa najaribu kueleza upako wa ghafla. Upako wa ghafla. Sasa yale mambo matano. Jambo la kwanza, upako wa ghafla huja kuondoa vifo vya ghafla. Kila mara unapoona Mungu ameleta upako wa ghafla juu yako au juu ya nchi au juu yako kwa ajili ya nchi au juu ya chochote, muda mwingine anataka kutumia upako huo aondoe vifo vya ghafla ambavyo adui amepanga juu ya watu wake au maeneo mbalimbali. Sasa kila mara Mungu anapoleta upako wa ghafla, kazi moja wapo upako wa ghafla pia ni kuondoa vifo vya ghafla. Mtu yote ambaye hana hizo nguvu za Mungu, huo upako wa ghafla ni rahisi kufa ghafla. Sio kila kifo cha ghafla Mungu amepanga. Vingine vimeratibiwa na ulimwengu wa roho wa adui. Ni muhimu sana unapopata msukumo wa kimaombi ambao ndani yake una upako wa ghafla, kuomba sawa sawa na msukumo. Sasa huu upako unapokuja ndani yako unakuja na msukumo wa kimaombi, kwa sababu unakusukuma kuomba, kwa sababu unapotumia kwenye kuomba ndio kile kifo kinaondoka. Sasa ukishindwa kutumia upako kuomba, maana kuna kifo kitakuja. Maana muda mwingine kuna kifo ambacho adui alikusudia wewe ufe, lakini upako wa ghafla unapokujia, kazi yake ni kutangua kile kifo. Ni kama Hezekia alipogeukia ukutani, ghafla Roho Mtakatifu alimshukia kwenye kulia. Kuna watu wengine watasikia kulia wiki hii, lia lia lia, kwa sababu hujui hicho kilio kinafungua upako wewe kuongezewa maisha. Hezekia alipolia, ule upako uliposhuka, akaomba huko analia, ghafla Roho Mtakatifu alisema kiasi cha miaka 15 kimeongezewa. Je, kama asingegeukia ukutani na kupokea upako wa ghafla wa kulia, leo Hezekia asingekuwepo, ile miaka asingeongezewa. Kuna watu ambao upako wa kulia ulikuja ukajizuia, kumbe katika ulimwengu wa roho ungelia tu kuna kitu kingeondoka, ungelia tu mtu fulani angefunguliwa. Biblia inasema heri yao wanaolia sasa, maana baadaye watacheka. Kumbe ulikuwa ulie ili umcheke shetani. Kuna naelewa wanaocheka, maana baadaye watalia. Maana yake ukishindwa kuelewa upako wa kucheka, mahali pa kulia ukacheka, maana yake utalia. Lakini mahali pa kulia ukalia, maana yake utacheka. Maana yake sasa lazima uelewe upako wa ghafla umekuja na kitu gani, unasikia msukumo gani ndani. Kama unasikia msukumo wa kucheka, maana yake kuna tukio la kulia, lakini Mungu atakupa kucheka. Kama unasikia msukumo wa kulia, maana yake kuna tukio ambalo ilibidi ucheke na Mungu anataka ulie ili uweze kucheka tena. Roho Mtakatifu ananiambia kuna upako wa ghafla ambao utakuja juu ya nchi. Kuna watu tu watakuwa wamekaa wanasikia kulia, wanasikia kulia, kumbe ni kilio kilio kinakuja mbele yao. Mungu anawaambia wageuke ukutani waweze kuomba katika ulimwengu wa roho. Na Mungu ameniambia utakapolia kwa staili hiyo, hiyo mauti inapanguliwa, hicho kifo kinapanguliwa, huyo mtu hata kufa tena, huyo mtu hata kupotea tena, huyo mtu hata kuacha tena. Kama ni ndoa alikuwa kuache, Mungu ameongeza upako katika juu yako. Riba shanta raba santa rakola manda rabo sira bahanta rabola likanta rabo shanta rakola mahandas, katika jina la Yesu. Yes. Ndio maana anasema sio kila kifo Mungu amepanga, vingine vimeratibiwa na ulimwengu wa roho wa adui. Ni muhimu sana unapata msukumo wa kimaombi ambao ndani yako unapoka ghafla. Ni muhimu kubatili mauti. Muda mwingine Mungu huteremsha upako huo ili ubatili mauti na ufunue uzima, sawa sawa na Timotheo wa pili 1:10. Na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili. Kwa hiyo upako wa ghafla unakuja juu yako, unakuja kwa ajili ya kubatili mauti. Ndio maana unaona alipomshukia Hezekia, alipolia mauti ilibatilika, uzima ulifunuliwa. Na pale alipokuwa ameumia, Biblia inasema Isaya akasema tini iwekwe, kuharibika kuondoka. Sasa kwambie kuna upako wa ghafla ambao Unakujia wewe ambao unaniangalia sasa hivi. Mauti inabatilika, mauti inabatilika, uzima unafunuliwa. Kama ulikuwa unaumwa, kama ulikuwa na kidonda kinapona katika jina la Yesu. Mungu anaambia chukua huo mkate Yesu, chukua mkate na nayo damu, ninaviombea katika jina la Yesu. Unavunjika kila kuharibika kuachilia kwa damu ya Yesu. Biblia anasema upako huu ulikuwa kwa yeye. Sasa umeona Mungu aliteremsha maelekezo ndani ya Musa ili kuokoa wazaliwa, ili kuokoa Waisraeli na mauti iliyokuwa inakuja kwa wazaliwa kwanza. Upako huu ulikuwa kwa yeye kupaka damu kwenye mlango. Angepuuza huo msukumo, ile mauti ingewapata. Kwa hiyo huu upako unakuja, muda mwingine utaambiwa ombea ardhi, zunguka juu ya ardhi. Unapotii hayo maelekezo, ghafla kuna mambo yanatokea, ghafla ushindi unatokea. Maanake Musa asingetia ile maelekezo ya ule upako wa ghafla ulimsukuma kwenda kupaka damu. Muda mwingine upako wa ghafla unakusukuma kupaka damu juu ya wazaliwa wa kwanza. Unapopuuza, majanga yanakuja. Utajuaje kwamba mzaliwa wako wa kwanza amefunikwa? Utakaposikia wengine wamekufa. Ndio maana akasema ukisikia pa, ujue imekukosa. Ukisikia mwingine alia, ujue inabidi ulie wewe. Kuna watu ambao watasikia vilio nyumba ya pili kwa sababu ilibidi walie wao. Lakini Mungu kwa kutia maelekezo sahihi, na mimi kwa kutia haya maelekezo kuja kukuhubiria neno, Mungu ameniambia kuna kitu ambacho kilikuwa kinipate ghafla kimeondoka. Asante Roho Mtakatifu. Kwa kutia maelekezo sahihi usiku wa leo na nafundisha somo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinipate ghafla vimeondoka. Na wewe mwenyewe ambaye unaangalia, kuna matatizo ya ghafla yameondoka kwa sababu upako wa ghafla umekuja juu yako. Amani itatawala. Jesus. Umeona upako wa ghafla kuondoa mauti huja na msukumo wa maelekezo ya kimatendo ili kupitia hayo uweze kuokolewa. Esther na Mordekai walipofuata maelekezo waliepuka na mauti ya Wayahudi kwa kutii maelekezo ya kuomba. Umeona kuna mauti ambayo ilipangwa enzi ya Hamani, lakini Esther na Mordekai walipotia ile maelekezo kwa kuomba, ile mauti iliondoka. Kwa hiyo muda mwingine Roho Mtakatifu anaweza kuambia funga siku tatu, ukapuuza. Alafu baadaye akasema nitaenda kinyume cha sheria. Kwa kutia ile maelekezo kwa kuomba, Esther arudi kwa nafasi yake kama malkia na Mordekai alipata nafasi nyingine, na Hamani aliyekuwa mtesi wao aliuawa kwa mtego ule ule alikuwa ametegea. Umeona, walipotia ile maelekezo ambayo msukumo uliwasukuma, upako wa ghafla uliwasaidia Esther kurudi mahali pake na Hamani kupanda cheo na adui yao kushughulikiwa. Sasa kwambie utarudi mahali pako na adui yako ataumia kwa kutia maelekezo. Jesus. Upako wa ghafla umeshukia kuzungumza na wewe usiku wa leo kwamba kuna kitu kinakuja ghafla, lakini ushindi wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Ushindi uko juu yako mkubwa sana. Umeona Esther na Mordekai walipofuata maelekezo waliepuka mauti ya Wayahudi kwa kutii maelekezo ya kuomba. Sasa kama hayo maelekezo ukiyatii, muda mwingine ni mauti ilikuwa imepata watoto wako, utaepuka. Kuna maelekezo kidogo tu ambayo ungeyafuata, ungesema Mungu wangu nikijua ningeomba, isingetokea. Kuna vifo vingine vinatokea ghafla kwa sababu ya kuomba. Ila Mungu ananiambia usiku wa leo kuna kitu kimeondoka. Upako wa ghafla ukiwa juu yako, hakuna kifo cha ghafla kitakupata. Kazi ya upako ni kupeperusha kila mauti iliyotumwa. Muda mwingine mauti inaweza ikatoa, ndio sasa hivi ghafla upepo ukaja, uvumi wa upepo na ukapeperusha. Kazi ya ule uvumi pia ni kuondoa vifo vya ghafla. Kuna kimbunga, kuna vifo vya ghafla vitaweza kutokea. Lakini kabla hichi kifo cha ghafla kitokea, kuna kimbunga kitapita. Kazi yake ni kuleta vifo. Naona kimbunga kikija, huu mwezi wa 6, wa 7 au wa 8 hapo katikati hii miezi mitatu, naona kimbunga kinakuja kinaleta vifo. Lakini naona naachia kimbunga cha Roho Mtakatifu cha kupeperusha vifo. Usiku wa leo ninaomba kuzuia kila kimbunga ambacho kimeleta vifo. Na mimi naachia kimbunga cha Roho Mtakatifu kinachopeperusha vifo ambavyo vimeletwa na kimbunga. Watakatifu wote ambao wataomba, kimbunga cha Roho Mtakatifu kinawapitia sahihi. Moto unawakalia Kila takataka, kila kifo, kila magonjwa inaondoka. Maana muda mwingine vimbunga vinakuja na magonjwa. Roho Mtakatifu ameniambia hautakufa kwa magonjwa hicho kimbunga. Kimbunga cha Roho Mtakatifu kimekuja kuondoa vifo katika jina la Yesu. Naona kimbunga kinatokea baharini huu mwezi wa 6, kinakuja wa 7, wa 8 ninaona, lakini Mungu ananiambia huo upepo ameuzuia kwa jina la Yesu. Ni upepo mkali sana, naona mpaka CNN wakionyesha, lakini kinakuja kama kupiga East and Central Africa, lakini kinatokea Mozambique, kinatokea kuchini, kinapanda hapa katikati pamekuwa pana kimbunga, lakini ni kikubwa na kinatupa ugonjwa. Maana Mungu ameniambia nikiombee, maana nilikiona Mombasa, kinakuja huku pwani. Madhara yake Tanzania yatakuwepo, lakini sio makubwa sana. Lakini Mungu amesema niombe, nizuie, kwa sababu kinatupa mashambulizi, kinatuma shida. Lakini Roho Mtakatifu ambaye usiku wa leo ameinua kimbunga cha ghafla kuzuia kimbunga. Maana vikija vinagongana. Maana wale wote ambao watanena kwa lugha mpya, wakati watu wengine wanapigwa na mauti na magonjwa, Roho Mtakatifu atawafunika na moto wake na kila kitu kitachoma. Kwa hiyo anasema na Roho Mtakatifu ana upako huo na upepo huo wa kupeperusha kila mauti iliyokuwa inakujia. Jifunze kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Ukiwa na kiu, Roho Mtakatifu aondoe kila uharibifu uliokusudiwa kujia ghafla. Kusoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:3, anasema wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Maana yake maumivu. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu. Sikwambie kuna amani na salama, ambao ndani ya hiyo amani hamna usalama. Amani ya dhambi haina usalama. Wakati unaona amani kufanya dhambi, kuna uharibifu unakuja ghafla. Mungu anakuokoa na kila amani ambayo sio salama, na Mungu anafungulia salama yenye amani yake. Si akwambie kila ghafla ambayo adui amekusudia kukuletea katika ulimwengu wa roho, Mungu anaiondoa sahihi. Rakusi katalaba mantogula balagantos. Sasa huu ni unabii. Unabii. Nimeona vifo vya ghafla kwa marais wa nchi na viongozi mbalimbali wa ngazi kuanzia serikali, mahakama na bunge. Mungu akaniagiza niombe kwa ajili ya maspika wa bunge na manaibu wao, majaji wakuu. Akaniambia kuna mauti inakusudiwa juu ya mihimili ya nchi na hata baadhi ya familia ambazo zitakuwa hazina upako wa ghafla. Niliambiwa niombe kwa ajili ya mihimili ya nchi zifuatazo. Mungu aliniambia niombe marais, niombe majaji, niombe maspika na niombe mihimili ya nchi. Na Mungu akaniambia usiku huu ambao niko na wewe hapa sasa hivi, ambao niangalia, niombe kwa sababu kuna mauti ambayo imekusudiwa kuja ghafla juu ya mihimili. Na kwa watu ambao hili somo ndio maana nasema hivi ni somo, ni ujumbe ulio karibu kutokea. Maana yake ukisikia tekeleza, usipotekeleza utaona yakitokea. Mungu atusaidie. Kwa sababu upako wa ghafla unapokuja ni kwa ajili ya kusaidia wewe na nchi yako na mihimili ambayo ipo katika serikali yako. Sasa ndio maana nazungumza kuhusu upako wa ghafla, kwa sababu mtu atakufa ghafla na utaelewa amekufaje. Nchi zifuatazo: Nigeria, Tanzania, Uganda na Marekani. Maombi ya ghafla yafanyike kwa ajili ya mataifa haya, maana kuna uharibifu umekusudia kuja juu yao kwa ghafla. Ila maombi yakifanyika madhara yatapungua, na madhara haya yamekusudiwa mwezi huu wa 6 na wa 7 na wa 8 mwanzoni. Ila aliniambia niombe kwa ajili ya kasri na ufalme, kasri na ufalme na mfalme wa Uingereza. Kuna uharibifu upo karibu kama pua na mdomo. Uingereza. I saw this king dead. Yaani mfalme sikumuona katika nafasi yake, nilimuona ametwaliwa.
Lakini Mungu alisema tukiweza kuomba ni kama atakufa ghafla akiwa katikati ya majukumu yake. Ili Mungu atusaidie watu wacheke afya yake. Rabahanta sakadaba. Jambo la pili, upako wa ghafla hufungua nuru ya ghafla. Kazi moja ya upako huu wa ghafla hufungua nuru ya ghafla ambayo ina kazi ya kuleta mabadiliko ya ghafla juu ya maadui zako na hata kimaisha. Nuru huonekana mahali ambapo hukutegemea na msaada wa kiungu. Anania asingekaa maombini na kutumia upako huu, giza la Sauli lingempiga. Ila kwa upako huu nuru ya Anania ilimpiga Sauli. Umeona? Biblia inasema kule Dameski kuna kwamba mwanafunzi tu Anania. Na alipoomba Mungu alimwambia kuna mtu anaitwa Sauli. Na Sauli alikuwa anaelekea Dameski. Inawezekana kabisa wanazuoni wanasema maombi ya Anania ya yule mwanafunzi kule, kwa sababu sehemu nyingine alikuwa ameshaua, lakini ile nuru ilizuia mauti katika jina la Yesu. Natabiri nuru ya kwako wewe katika mji uliopo itazuia mauti. Itazuia mauti hata kama uko hapo, itazuia mauti. Hata wale ambao wamekusudia kuja kukupiga wapokee nuru ya ghafla njiani, ya ghafla njiani. Utashangaa kwa watu wengine wamekumbwa na ajali ghafla kwa sababu walikuwa wana mpango mbaya. Kila mtu alikuwa na mpango mbaya kwenye maisha yako akutane na nuru ya ghafla. Watu ambao walikuwa wamepanga kukaa vikao juu yako wakutane na nuru ya ghafla katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi, hakuna silaha itakayofanyika juu yako ikafanikiwa. Sauli alikuwa ashapanga silaha kwenda kumaliza wanafunzi, ile nuru ikamchapa katika jina la Yesu. Ninaamuru nuru ikachape maadui zako, ikachape maadui zako, ikachape maadui zako usiku wa leo. I command the great light of God, the great light of Jesus Christ, ikachape maadui zako usiku wa leo. Rabahanta skilaba. Biblia inasema Anania asingekaa maombini na kutumia upako, giza la Sauli lingempiga, ila upako huu nuru ya Anania ilimpiga Sauli. Ukitumia upako huu maadui hawatakuweza. Jambo lingine, kuna mabadiliko ya kimaisha yanahitaji nuru ya ghafla. Na nuru, upako wa ghafla huleta nuru ya ghafla kwenye kila uharibifu uliokuja kwa ghafla. Sasa kwambie, inawezekana kwa uharibifu ambao ulikuja kwa ghafla, giza likafunika. Sasa kwambie, nchi ilikuwa imeteketezwa kwa giza, bila sema na iwe nuru mpaka paonekane. Inawezekana kuna vita vimetokea vikavuruga hiyo amani. Mungu anaachia usiku wa leo nuru. Kila amani iliyovurugwa, nuru inaenda kutokea. Nuru inaenda kutokea. Maelewano yanaenda kutokea. Furaha inaenda kutokea. Kwa sababu nuru ya Mungu ni amani ya Mungu. Bila pasipo nuru hakuna kinachofanyika. Katika jina la Yesu naamuru nuru ya Bwana ikapate kuachiliwa, matokeo yakaonekane. Rakobasakataraba. Ya, kuna mambo ya ajabu sana Mungu anatenda sahihi. Ya, anatenda sahihi. Anatenda sahihi. Jambo lingine, kuna mabadiliko ya kimaisha yanahitaji nuru ya ghafla. Ya, upako wa ghafla huleta nuru ya ghafla kwenye kila uharibifu uliokuja ghafla. Kumbuka, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Maana yake unapoona giza, maana yake unataka nuru. Maana yake ita upako wa ghafla ili nuru ya ghafla ije. Na nuru ya ghafla inapokuja, fedha inatokea ghafla, mipango inafanikiwa ghafla, vitu vinafanyika ghafla. Katikati ya giza la maneno mengi, katikati ya giza la vurugu nyingi, utashangaa umefanikiwa. Ndio maana Israel wapo katikati ya vita, lakini bado wanastawi. Israel wao wapo katikati ya vita, bado wanasema. Mungu aliniambia katikati ya hii vita ambayo anapita nayo nitastawi. Na wewe katikati ya vita ambayo unapita nayo utastawi. Kuna vita ambayo ulikuwa unapita nayo katika ulimwengu wa roho, Mungu atakustawisha katikati ya vita, kwa sababu kinachokustawisha ni ile nuru yake. Kama Roho Mtakatifu alikaa juu ya giza zito na akatamka nuru na pakavu pakaonekana, katikati ya watu ambao walikuwa wamewaka moto utastarehe. Biblia inasema katikati ya waliowaka moto utastarehe. Mungu ameniambia kuna upako ambao unakuja juu yako na unaenda kufungua nuru ya Mungu isiyokuwa ya kawaida, ya kustarehe katikati ya vita, ya kufanikiwa katikati ya vita. Utashangaa Biblia inasema waandaa meza mbele yangu Machoni pa watesi. Watesi ni giza, lakini kuna nuru ambayo itakuja na meza. Watakuwa na ukila katikati ya watesi wako. Kuna nuru ambayo inakuja pamoja na meza. Watakuwa na ukila katikati ya wachawi. Kuna nuru ambayo inakuja pamoja na meza. Wataona ukila katikati ya wale wa kusema. Wataona ukifungua duka katikati ya ambao walisema watafungua duka. Wataona ukifanikiwa katikati ya ambao walisema watafanikiwa. Kuna nuru inakuja usiku wa leo katika jina la Yesu. Wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unaniangalia katika ulimwengu wa roho, ulipita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini hautaogopa mabaya, kwa sababu ulikuwa upiti mwenyewe, ulikuwa unapita ile nuru ya Mungu katika jina la Yesu. Ndio maana akasema we are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. We are marching. We are marching in the light of God. Yes. Yes. Kwa hiyo anasema kumbuka nuru yang'aa gizani, giza hakuweza. Mungu alitumia nuru kuumba ulimwengu. Nuru ya ghafla huja na uumbaji wa ghafla wa vitu vilivyokuwa kwenye giza la uharibifu. Kama ni kazi inaumbwa tena. Tumepewa upako wa ghafla juu yetu ili tuumbe vyote ambavyo shetani alivitowesha kwa ghafla. Umeona Biblia inasema, unajua hii dunia Biblia inasema ilikuwa ukiwa na utupu. Maana pana kitu kilikuwepo, lakini Mungu Roho Mtakatifu alikuwa juu ya dunia. Ghafla akasema na hiyo nuru. Sasa kama natamka iwe amani, iwe baraka, iwe furaha. Kwa sababu hii dunia sasa hivi, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena tupu. Ukiangalia verse ya kwanza, Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena tupu. Hapa katikati nini kilitokea? Mungu anawezaje kuumba kitu kikawa kikiwa na kitupu? Maana yake pana difference ya miaka kadhaa hapa katikati. Na Roho Mtakatifu alikuwa amekaa juu ya maji. Kwa nini? Alikuwa ana cover gap. Biblia inasema upako wa ghafla ulikuja juu ya Roho Mtakatifu, akasema na hiyo nuru. Kwa kazi mojawapo ya nuru ni kurudisha vile vitu ambavyo vilikuwa vimetoweshwa. Ukiwa maana yake nini? Biblia imesema ukiwa utakupata kwa ghafla, lakini nuru kazi ya ghafla inaondoa ukiwa ulio ghafla. Ghafla mahali ambapo palikuwa hapana amani, ustawi unatokea tena. Kuna vitu ambavyo vitaanza kurekebishwa. Kwa nini? Kwa sababu upako wa ghafla unakusaidia kutumia nuru ya Mungu ya ghafla ili kuweza kuleta mabadiliko ya ghafla. Usiumie, usiumie vitu vyako vikiharibika kwa ghafla. Ruhusu upako wa ghafla ukuletee nuru ya ghafla na utaanza kuona miujiza ya ghafla. Usiumie, usiumie kabisa unapoona vitu vinaharibika kwa ghafla. Ruhusu upako wa ghafla ukuletee nuru ya ghafla, utaona miujiza ghafla. Ghafla dunia nzima iliumbwa na watu wakatokea tena, mke na mume akatokea tena. Haijalishi mazingira unayopitia, nuru ya Mungu ya ghafla itakusaidia. Unabii, kuna giza litafunika watu na matumaini yatapotea kwenye baadhi ya mataifa, ila Mungu anasema msiangalie hilo giza, bali tumieni upako wa ghafla na mtaona nuru kwenye kila eneo giza lilipovamia ghafla. Tanzania, Mungu anambia Tanzania, ombea mipaka yako. Naona ugaidi ukija ghafla na mauti za viongozi, ila nuru ya ghafla itakuja juu yako na kukupa uongozi mpya kabisa kabla 2023 kuisha. Kuna baadhi ya viongozi watapigwa kwa nuru ya ghafla na kuingia gizani, kisha uko uongozi wa nuru mpya unakuja. Vivyo hivyo kwa Uganda na Nigeria. Uganda na Nigeria pia niliona uongozi mwingine ukitokea kwa ghafla. Upako wa ghafla ni kwa ajili, sasa hii ni point ya tatu. Upako wa ghafla ni kwa ajili ya kuondoa moyo. Upako wa ghafla ni kwa ajili ya kuandaa moyo na matukio ya ghafla. Luka 21:34. Luka 21:34 anasema, basi angalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa sababu kuna tukio ambalo lazima lije ghafla, lakini moyo lazima uandaliwe ili kuweza kukabili Tukio ambalo linakuja ghafla. Upako huu ukija huondoa kila kitu kizito kilicho mbele yako ambacho kimeandaliwa kama mtego wa kukunasa. Unapoomba, Roho Mtakatifu huja na nguvu zake rasmi kabisa kukusaidia uondokane na mitego. Kama ni masumbufu ya maisha, ataondoa chochote kinachoweka uzito, usikutane na muujiza wako ulio tayari kuja ghafla. Kwa hiyo unaandaa moyo. Umeona wale watu waliandaliwa moyo, Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa hiyo waliweza kukabili. Ndio maana hata Yesu alikuwa anaomba kuandaa moyo ili aweze kukabili msalaba. Kwa hiyo msalaba haukuwa ghafla tu kwake, haukuwa tukio la ghafla, kwa sababu moyo wako ushaandaliwa. Kuna matukio ambayo moyo wako usipoandaliwa yatakuumiza. Kama unyakuo ni tukio, lakini sio wengi ambao wamejiandaa kunyakuliwa. Na Mungu aliniambia message, unyakuo upo karibu sana, lakini sio wote ambao wako tayari kukutana na Yesu mawinguni, kwa sababu kuna mambo ambayo yamewasonga huko ndani. Lazima upokee upako wa ghafla, uondoe kila kitu kizito, ili Yesu akija pale uondoke ghafla, kwa sababu atakuja ghafla. Na wao walio na upako wa ghafla ndio watakaomuona Yesu mawinguni. Bila kuwa na upako wa ghafla hutanyakuliwa. Upako wa ghafla ndio ambao utafungua fursa ya kunyakuliwa, kwa sababu Yesu akija anakuja ghafla, na ni wale ambao wana upako wa ghafla, na wale ambao hawajalemewa mioyo yao, wale ambao hawana ulevi kwenye mioyo yao, wale ambao washaruhusu ule upako wa Roho Mtakatifu uondoe uzito ndani ya mioyo yao, ndio ambao watamuona Yesu mawinguni. Na kuombea, najua ni ngumu, jiombee kila siku, moyo wako usikulemee. Manake moyo wako kukulemea utabaki. Manake uzito wa wewe kuondoka sio mwili, ni moyo. Nafsi yako ndio itakufanya wewe mzito, usinyakuliwe. Manake ukishaondoa yale yanayokulemea kwenye moyo wako, wewe ni mwepesi kuondoka. Kuna wengine ambao walitakiwa waondoke, wanyakuliwe. Mungu anakuambia ondoa, ondoa, ondoa. Umelemewa. Yeah. Kwa hiyo kama ni masumbufu ya maisha, Mungu ataondoa chochote kinachoweka uzito. Usikutane na muujiza wako ulio tayari kukupata ghafla. Ombea moyo wako uwe tayari, maana unyakuo sio miaka mingi utatokea, na wengi wasiokuwa na upako huu wataachwa. Ila ukiwa na upako huu usishangae kuna vitu unaacha ghafla, kumbe kwenye hilo jambo kuna tukio linakuja kutokea ambalo litaumiza wengi. Wengine Mungu huandaa kwenye ukoo binafsi. Kwa muda mwingine utasikia tu kuacha ulevi. Utasikia tu kuna mambo ambayo utakuwa uache. Kumbe Mungu anawaandaa, kwa sababu unyakuo hauko mbali sana kutokea. Na kuna wengine unyakuo binafsi hauko mbali sana kutokea. Wanatakiwa waondoe tu tabia fulani waache ili waweze kunyakuliwa. Sasa haya mambo usipoyaacha, kuna mambo ambayo yanapata ghafla. Kuna group tu ambayo utakuwa uliache. Kuna vikundi ambavyo utakuwa viache, kumbe kuna mpango ambao umesetiwa watu wakamatwe. Utashangaa baada ya kuacha kile kikundi imetokea kesi, watu wameshikwa. Mungu akusaidie. Chochote ambacho kinataka kupata ghafla, Mungu akunasue kwenye makundi ya jinsi hiyo katika jina la Yesu. Yeah. Kwa hiyo mambo ya ndani sana. Jambo kumbe ilikuwa ni point ya pili. Point ya tatu, upako wa ghafla ufungulia jibu la Mungu na kusaidia ghafla. Luka 21 anasema, ikawa siku moja alipokuwa akifundisha, huyu ni Yesu, watu hekaluni na kuhubiri habari njema, wakuu wa makuhani na waandishi pamoja na wazee walimtokea ghafla. Umeona, wakamwambia wanafanya mambo yao kwa mamlaka gani? Yesu akajibu, na mimi nitauliza swali. Umeona, kazi moja wapo ya upako wa ghafla. Kwa alipomuuliza swali na yeye alipiga swali. Alipopigwa sawa swali, wakashindwa kumjibu swali kwa sababu aliuliza swali la mtego sana, kwamba Yohana naye alikuwa anafanya mambo yao kutoka kwa nani? Kwa sababu Yohana naye aliitwa na Mungu. Kwa hiyo akasema, kwa hiyo unaona akasema Wakahojiana wao kwa wao wakisema, kama tukisema ulitoka mbinguni atasema basi mbona mkuamini? Na tukisema ulitoka kwa wanadamu, watu wote watatupiga kwa mawe, kwa kuwa wamemkubali Yohana kuwa nabii. Umeona, Yesu aliwaelekeza, aliwapa jibu la kinabii ambalo liliwabana kwa namna ambavyo waliondoka. Sasa nakwambia upako wa ghafla upo kwa ajili ya majibu ya ghafla. Kuna mitego ambayo imewekwa kwenye maswali fulani ambayo anataka kukutega, lakini ukishakuwa na upako wa ghafla utakuwa na majibu ambayo ukiwajibu watahojiana, alafu utaishia. Wengi wamekwama kwenye maswali magumu yaliyowajia ghafla, sababu walikosa upako huo. Yesu alijibu hao wazee na walikimbia sababu walikuwa na upako wa majibu ya ghafla. Ukamjia ghafla naye hakujibu, akajibu ghafla. Wengi wamefungwa jela sababu walikosa aina hii ya upako wa majibu. Ya unabii. Nimeona mzozo mkubwa bungeni ambao ulipelekea kuwafanya wabunge kupiga kura kukosa kuwa na imani na baadhi ya viongozi wa nchi, ila Mungu amesema tuombee maspika, upako uwe juu yao na waweze kushinda huu mzozo. Niliona mpaka ngumi na uharibifu wa bunge. Niliona mabunge yakivurugwa na uchaguzi tena. Kuna mizozo ikitokea, vurugu zikitokea, mambo yakitokea, lakini upako ulikuja juu na neema ilikuja juu. Kwa sababu gani? Kazi ya ule upako ni kuzuia mizozo ambayo imekuja kwa ghafla. Pointi nyingine hapa, sijui sasa itakuwa ni tano, sijui itakuwa ni ngapi. Upako wa ghafla huleta malaika wa ghafla wa habari njema unahitaji. Kuna habari njema unahitaji ghafla. Ni muhimu sana. Ukisikia upako wa ghafla juu yako, kuna malaika ambaye Mungu anataka kuwaachilia, ila hawezi muachilia mpaka utumie huo upako kwenye maombi kwa muda ulio sawasawa na msukumo wa Roho Mtakatifu. Maana yake upako wa ghafla uje na malaika wa ghafla, kwa sababu kusoma kwenye Biblia anasema kitu cha ajabu sana. Kusoma Biblia anasema kitu cha ajabu sana. Kusoma Biblia anaongea kitu cha ajabu sana, kwa sababu upako wa ghafla unapokuja, maana yake unakuja na malaika wa ghafla. Nataka uone kitu cha ajabu hapa. Uone kitu cha ajabu anachosema kwenye kitabu cha Mathayo. Luka 2:9, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote. Utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote. Malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu. Sasa muona upako wa ghafla humleta malaika wa ghafla anabeba habari njema za ghafla. Na ule mwezi wa sita ni mwezi wa malaika wa habari njema. Sasa kwambie, utakuwa umekaa, mchungaji alikuwa amelala na wakashangaa habari njema. Malaika sio lazima malaika, malaika maana yake Mungu anaweza kuruhusu mtu akaja, ule upako wa ghafla ukafungua watu fulani kwako, wakuletea taarifa njema juu ya kuajiriwa kwako, juu ya kupata fedha, taarifa tu njema. Malaika sio lazima wale wenye mabawa. Malaika inawezekana ni watu walitumwa na ujumbe. Sio kwambie mamajusi walikuwa ni malaika, walimpelekea Yesu zawadi. Sio kwambie kuna watu huyu watapokea zawadi huu mwezi unaokuja. Kwa sababu gani? Waliweza kutumia upako wa ghafla. Lakini sio tu hivyo, kuna watu ambao watatolewa magerezani. Petro alihitaji malaika wa ghafla kumtoa jela. Ilibidi upako wa ghafla uje juu ya kanisa, na walipoomba malaika aliachiliwa kwenda kumtoa. Upako huu ni muhimu sana. Kuna malaika hawatendi mpaka upako huu umeruhusiwa rohoni. Upako huu ulikuwa juu ya Elisha, akatamka neno, malaika wakaenda kuondoa Washami. Umeona Petro alipokuwa jela, upako wa ghafla juu ya kanisa. Walipotumia ule upako wa ghafla, malaika aliachiliwa, akaenda akampiga mbavu. Sasa sasa kwambia upako wa ghafla unapokuja, unaposhindwa kuomba nao, malaika wafanyi. Malaika wanafanya kazi pale unapotambua aina ya upako.
Kwa sababu usipotambua aina ya upako ni vigumu sana malaika kufanya kazi na wewe. Na kuna malaika ambao wanataka kukuletea habari njema, lakini kuna aina ya upako ambao unakuambia uombe. Ni umeingia ofisini ghafla, ghafla. Ulikuwa unaangalia mazingira ya ofisi, ghafla unasikia kuomba. Hauna appetite ya kuomba, lakini unasikia tu kuomba. Usisikize nafsi yako. Kuna habari njema, kuna malaika, unasikia tu kuomba kwa kunena kwa lugha mpya. Biblia inasema anenaye kwa lugha za wanadamu au kwa lugha za malaika, kwa sababu huu upako wa malaika unapokuja, maana yake unakuja na msukumo wa kunena kwa lugha. Biblia inasema anenaye kwa lugha za wanadamu au za malaika, maana yake unaweza ukawa njiani ukasikia kunena kwa lugha, kumbe unaponena kwa lugha malaika wanaenda kuachilia taarifa. Sasa kwambie, huu upako wa ghafla ulipokuja juu ya Elisha, alitamka neno. Alivyotamka neno, malaika wakaenda. Walivyoenda, Biblia inasema kile kishindo walivyokuwa wanatembea, kumbe watembei wao, kuna kishindo kinatokea. Muda mwingine unaweza ukawa unatembea, unapotembea kuna vishindo ambavyo lazima viachilie unakoenda, ili yule bosi ambaye unamwendea apokee, awe tayari kukupa habari njema. Kile kishindo kinagonga moyo wake, na moyo wako unafunguka, moyo wako unakupa ajira. Unapoenda jifunze, unapotembea nena kwa lugha mpya. Unapotembea huko nena kwa lugha mpya katika ulimwengu wa roho, malaika wanaposikia unaponena kwa lugha mpya, lugha ya malaika, wale malaika wanaenda na wewe kule unapoenda. Biblia inasema hivi, atawatuma malaika wakutengenezee njia yake. Rakosata. Wakati maadui wanakujilia, nena kwa lugha mpya, tembea huko nena kwa lugha mpya. Katika ulimwengu wa roho kuna vishindo vinaachiliwa na malaika. Kwa sababu unaponena kwa lugha mpya na msukumo na nia ya nini, unaenda kwa lugha mpya, amani itokee, kinaachiliwa amani. Chochote ambacho unataka kinaachiliwa, kwa sababu malaika wanasikiza lugha yako. Lugha maana yake nini? Nini ambacho unataka wakati unanena, uwe nacho ndani, ndicho ambacho unaenda kuachilia katika ule moyo ule mtu. Yeah. Upako huu uliojulisha kama nilivyosema, unabii, kuna malaika wa habari njema mbalimbali wataachiliwa ghafla kama kanisa likiomba likaa mahali pake. Niliona habari njema kwenye taasisi zisizo za serikali zikipata ruzuku, misaada ya kiuchumi na NK. Niliona malaika huyu Uruguay, Sudan, wafungwa wa kisiasa wakubwa waliachiliwa duniani. Nilisikia South Africa kesi ya kiongozi fulani iliisha. Kwa hiyo niliona malaika Uruguay, wafungwa wa kisiasa. Nikasikia South Africa kuna kama mzozo na kesi fulani zilifutwa za viongozi. Kwa sababu huyu ni malaika wa habari njema. Lakini tujifunze kuombea kwa kunena kwa lugha, kwa sababu malaika anasikia lugha. Unaponena kwa lugha sio tu kwa ajili yako, unaweza kunena kwa lugha ili ufungue vishindo vya malaika katika eneo unalotaka. Jambo la tano, upako wa ghafla huja na lugha ya mbinguni ya upatanisho. Upako wa ghafla huja na lugha ya mbinguni ya upatanisho. Kipindi kile mitume dunia ilikuwa haina lugha safi. Roho alipokuja watu walisikia lugha zao kupitia mitume, na maelfu waliokoka na kupatana na Mungu wao kupitia mitume. Upako wa ghafla ukija uondoa ugomvi na ufungua mapatano tena baina ya ndugu waliotengana na lugha wao kwa wao. Lugha hiyo iliyochafuliwa, umeona? Kwa hiyo unaweza kukuta watu wamegombana. Babeli Mungu alichafua lugha. Lakini unaponena katika Roho Mtakatifu, kazi mojawapo ya upako wa ghafla ni kuondoa ugomvi katikati ya ile lugha, ili sasa muweze kuelewana na kufanya kazi tena pamoja. Kwa hiyo ni kama Mungu alifungua ugomvi, kwa sababu kuna ugomvi ambao unakuja kwa ghafla. Sasa ugomvi unakuja kwa ghafla, dawa yake ni upako wa ghafla, ili uweze kuondoa ugomvi. Nena kwa lugha mpya ili Mungu ateremshe moto wa suluhisho na suluhu katikati ya ugomvi, ili ugomvi uweze kuisha. Kwa sababu kule Babeli Mungu aliteremsha, sisi sijui nini kilitokea, inawezekana waligombana kwa sababu mtu akashikwa na hasira, kazi kaisha, ikavurugika. Lakini sasa sio mpango wa Mungu kazi ivurugike. Na ndio maana alipotaka kuanza kazi nyingine mpya ilibidi aondoe ugomvi katikati ya lugha. Na ndio maana haikuwa kitu kizito kwa wale watu kurudiana tena. Haikuwa kazi ngumu.
Kwa sababu ghafla moto wa Roho Mtakatifu ulishuka ukaondoa uzito, magomvi ya kikabila, magomvi ya familia yakaisha. Lutu na ndugu zake waligombana na Ibrahim waligombana, wakatengana. Lakini kama wangejua kuna upako wa ghafla kwa ajili ya kushughulikia ugomvi wa ghafla, kwa sababu ghafla ugomvi unaweza kutokea, lakini kama ukiwa na upako wa ghafla unaweza ukashughulikia hiyo roho ya ugomvi. Biblia inasema ghafla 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 ndimi za moto zikaja. Sijui kama Babeli wangefahamu siri, ghafla ndimi za moto zingekuja, zingeshughulika, na ghafla wale watu wangeanza kuelewana, wangeanza kuelewana, wangeanza kuelewana. Kwa hiyo ghafla wangeanza kuelewana, lakini Mungu hakuruhusu. Mungu aliruhusu ndimi za moto zije tena. Kwa sababu gani? Alikuwa anasafisha lugha iliyochafuka. Kwa hiyo lugha inaweza ikachafuka, lakini upako wa ghafla ukasafisha lugha iliyochafuka. Ghafla amani ikatokea, ghafla furaha ikatokea, ghafla watu ambao walikuwa waongei wakaongea tena. Kwa sababu gani? Ndani yao moto umeshakuja ukateremka na ukasafisha kila aina ya ugomvi, kwa sababu kuna ugomvi ambao utatokea ghafla, na bila kuwa na upako wa ghafla watu watagombana milele, wasikuwa na amani. Fikiria toka Babeli mpaka Roho Mtakatifu ni miaka mingapi lugha ilikuwa chafu? Ni miaka mingapi ambayo hutaongea na ndugu yako? Ni miaka mingapi ambayo hutaongea na familia yako? Ni miaka mingapi ambayo hutaongea na jirani? Kwa sababu kwa kukosa upako wa ghafla, huo ugomvi wa ghafla utadumu kwa muda mrefu. Mungu ametuma na kukwambia hivi, kuna magomvi ya ghafla ambayo yametokea kwa sababu ilikuwa ni mpango tu wa Ibilisi kuleta, lakini Mungu ameachia upako wa ghafla kwa sababu ugomvi ulishindwa kuzuia, na ghafla kuna upako ambao umekuja juu yako. Si shida sio ugomvi, shida ni kutumia upako wa ghafla kuondoa ugomvi katika jina la Yesu. Kama Roho Mtakatifu anakuja na moto, si akwambie kipindi kile Babeli ilikaa miaka na miaka mpaka Roho Mtakatifu. Inawezekana ugomvi usikae muda mrefu sana kama watu wakitambua upako wa ghafla. Hakuna haja tena kugombana, ni kutambua tu upako wa ghafla. Si upako wa ghafla usipokuwepo, moto utakuwepo. Na kama moto haupo utagombana, utakuwa baridi, hasira itaamka. Lakini kama moto wa Roho Mtakatifu ukiwepo, tunda la Roho litaamka la upendo. Kwa hiyo ukishapoa, maana yake ndio nafasi ya ugomvi. Hakuna mtu ambaye atajizuia, hakuna mtu ambaye atakuwa mpole, kila mtu atakuwa juu. Kwa hiyo kazi mojawapo ya upako wa ghafla ni kuteremsha tunda la Roho ghafla ili kuweza kukusaidia kuhimili mazingira ya ghafla yanaweza kusababisha ugomvi. Biblia inasema jawabu la upole ugeuza hasira, na upole ni tunda la Roho. Kwa hiyo ukijibu kwa upole hasira inageuka. Sasa kama hauna tunda la Roho la upole, ukajibu kwa ukali, maana yake hasira inapanda. Maana kama ukiwa na moto wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuteremshia upole, na upole ndio ambao utageuza sasa hasira. Kuna mataifa ambao hasira itawaka, lakini kuna watu ambao Mungu atawateremshia upole huu mwezi kwa ajili ya kuondoa hasira iliyowaka katika mataifa. Unabii, niliona vikao vingi vya usuluhisho na miungano mipya ikitokea. Mungu abariki neno lake. Mungu atubariki sote. Kwa hiyo nijaribu kusema kwamba ninaomba sahihi katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu awasaidie. Upako wa ghafla, tumejifunza mambo mengi sijui juu ya upako wa ghafla. Ni mambo mazito sana ya kufanyia kazi. Bila Yesu kusaidia ni ngumu kuvuka. Usiku wa leo nimekaa na wewe katika huu mkesha, nimezungumza mambo ya ndani sana ambayo nimetamani uyafahamu kwa uzito. Sasa nataka pia nikusaidia maandiko. Nataka nikusaidie maandiko ya kuinua imani dhidi ya kushinda roho ya ghafla. Maandiko ya kuinua imani kwa ajili ya kushinda roho ya ghafla. Marko 13:32 mpaka 36. Marko 13:32 mpaka 36. Anasemaje? Anasema walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameacha nyumba yake, amewapa watumwa wake na kila mtu kazi yake, amewaamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafla akakuta mmelala. Sasa yakwambia, anasema asije akawasili ghafla akakuta mmelala. Hii ni andiko tu ambalo nataka nikupe ya ku raise pia ya kuongezea uzito. Muombe Mungu akupe kujua upako uliowasili ghafla hata ukiwa umelala uamke. Maana yake upako unaweza ukawasili ukalala. Ndio maana wakina Petro, Biblia inasema hawakujua wasemalo. Sasa tujenge kibanda moja chako, moja cha Musa, moja cha Elia, kwa sababu upako wale jamaa walikuja. Lakini wale jamaa hawakuelewa. Yeye kusema jamani, msikizeni yeye, kwa sababu wanataka kutumia upako ulikuja ghafla na ukashaondoka. Upako na muda ukai, ile wingu likaondoka. Kuna mawingu ambao, kuna wingu ambalo litakuja. Ndio maana nikasema muombe Mungu akupe kujua upako uliowasili ghafla hata ukiwa umelala uamke. Kuna watu wataamka. Utaamka utasikia kuomba. Kumbe kuna wingu la mabadiliko limekuja. Kuna watu ambao kuna hali ya kukosa usingizi utakuwa nayo. Hiyo sio hali ya kawaida, ni upako uko juu yako. Na utakapoisha usingizi utakuzushia ghafla. Na kama hujautumia itakuwa ni hasara kwako. Au akupe kutokulala ili uweze upokee upako utakaowasili ghafla, ili wewe uweze kupokea. Maana kama kuna upako ambao utakao kuja, Mungu asikufanye ulale mapema. Au kama kuna upako ambao utakao utumie usilale mapema. Kwa hiyo kuna hali ya kutokulala mapema ambayo itakuja juu yako na ukashinda kuelewa. Kumbe maana yake ni upako wa ghafla. Wewe ukawa unashangaa kumbe utakao utumie upako kufanya mabadiliko. Jambo lingine anasema hii Isaya 48:3, mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam yalitoka katika kinywa changu, nikaadhirisha, naliyatenda kwa ghafla yakatokea. Muombe Mungu yale aliyosema kwako, upako wa ghafla ukija kwako, kila alichosema kwako kitokee ghafla ambacho kimechelewa. Kama kuna mambo ambayo ulitamkiwa, ndio maana anasema mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam yalitoka katika kinywa changu, nikaadhirisha, naliyatenda kwa ghafla akatokea. Kwa hiyo muombe Mungu kwamba yale aliyosema kwako, upako wa ghafla kuja kwako, kila alichosema kwako kitokee ghafla ambacho kimechelewa. Sasa unaposhindwa kulala usiku, maana kuna mambo ambayo yamesemwa lakini hayakutokea. Sasa muombe Mungu, mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam yalitoka katika kinywa changu, naliyatenda kwa ghafla akatokea. Maana yako mambo ambayo Mungu alishasema zamani lakini hatokei. Kwa nini hauna upako wa ghafla? Kazi moja ya upako wa ghafla ni kusababisha yaliyosemwa zamani yatokee. Nami naona kazi ikitokea, unaidiwa kazi zamani itatokea. Mambo ambayo Mungu alisema zamani kuhusu Waisraeli, upako wa ghafla uliposhuka juu ya ile milango walitoka. Upako wa ghafla ukikaa mahali pake utatoka. Alisema kuhusu wokovu, Yesu akasubiri, ilitokea. Na moja kutabiria, kuna mambo ambayo umetabiriwa sana na kutokea, lakini Mungu ananiambia kwa upako huu wa ghafla yanaenda kutokea. Jesus. Haya maandiko tena kusaidia kuongoza imani yako. Isaya 47:11 mpaka 12 anasema, simama na uganga wako na wingi wa cheo wako. Ukianzia juu anasema, kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kuondoa, na ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Alafu anasema, simama sasa na uganga wako na wingi wa ucheo wako ulioitabisha nao tangu ujana wako, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda.
Muombe Mungu kila uganga na uchawi unaofanywa ili upate jambo baya la ghafla, huo uchawi uharibifu, na hiyo ghafla irudi kwa aliyotuma. Umeona mtu alikuwa anafanya uganga na uchawi, Biblia inasema utamrudia ghafla. Kwa ni vyema kwamba Mungu akusaidie. Jambo lingine anasema, maana mwanadamu naye jua wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Muombe Mungu akunasue kwenye wakati mbaya uitao wakati wa ghafla, uitao wakati wa ghafla juu ya afya yako, watoto wako. Wakati wengine wananaswa ghafla kwenye wakati mbaya, wewe unaswa ghafla kwa upako wa Roho Mtakatifu. Mungu atubariki sana.